Anaitwa Ibrahim Musa alimaarufu kama Roma Mkatoliki. Alianza mziki wake kitambo mpaka sasa anazidi kufanya vizuri katika mziki wa hip hop Tanzania. As you know, Roma wiki iliyopita kulikuwa na uvumi mkubwa sana kwa Roma amefariki. So tetesi hizo zilianza kupitia akaunti ya Soudy Brown. As you know, Soudy Brown huwa anapenda kutoa vitu ambavyo vinakuwa vina trend na watu wengi ambavyo bado hawajavisikia. So alivyopost kupitia ukurasa wake wa Instagram, habari hizo zilienda viral kinoma noma. Watu wengi walikuwa na mashaka kuwa Roma Mkatoliki huenda ame pass away. So watu wengi waliweza kushikwa na taharuki kuhusu Roma, lakini kumbe Roma alikuwa anataka achie albamu yake ambayo inaitwa Nipe Maua Yangu. Ni moja albamu ambayo inafanya vizuri sana katika digital platforms sasa hivi, maduka yote ya kuuzia mziki, albamu ya Roma inafanya vizuri kuanzia YouTube, Boomplay, Audiomack, Spotify, bado inazidi kufanya vizuri kinoma noma, na albamu yake ina nyimbo 15. Wasanii wengi sana wameweza kuhusika katika albamu yake. Nataka nikutajie tu list ya wasanii ambao wameweza kuhusika katika albamu yake ya Nipe Maua Yangu. Moja kabisa kuna Dogo Janja, kuna Latifa, kuna Nay wa Mitego, kuna AY, kuna Api. Api ni msanii mpya mpya ambaye anafanya vizuri pia. Kuna Chidi Benz, kuna Fina, kuna Maua Sama, kuna Hamadai, kuna 16, pia kuna Walter Chilambo, kuna Hamadengo na pia kuna wasanii wengine wengi wengi tu ambao waliweza kushiriki katika albamu yake hiyo ambayo inafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii hasa katika maduka ya kuuzia mziki. So Roma this time ameamua kwa bless mashabiki zake albamu hiyo ili waweze kuendelea kusapoti kazi zake. As you know, Roma Mkatoliki ngoma yake ya kwanza kabisa ambayo aliiachia na iliweza kwenda viral kinoma na ikamtambulisha katika ramani ya mziki wa Bongo Flava. Ngoma inaitwa Tanzania. Ngoma ambayo inaitwa Tanzania ilitoka 2008 ndipo iliweza kumtambulisha Roma katika mziki wa hip hop Tanzania, na ili mapokezi yake yalikuwa ni makubwa, na akaunti ya Roma mpaka sasa ina wafuasi 602,000 pale YouTube. So watu wengi sana wameweza kumfollow Roma kutokana na ngoma zake ambazo huwa anaziachia, lakini Roma pia alikuwa kabla hajatoa albamu yake pia as you know, yupo kwenye kundi ambalo linafahamika kama Rostam. Kundi la Rostam ambalo linajumuisha Roma pamoja na Stamina ilianzishwa 2010 na katika Rostam pia aliweza kuachia ngoma nyingi sana ambazo ziliweza kufanya vizuri hapa Tanzania, ziliweza kusumbua kama vile Kijiwe Nongwa, Hivi ama Vile, Kaka Tuchati, Kaolewa. Ni ngoma ambazo zilifanya vizuri sana katika ramani ya hip hop Tanzania. So hiyo ndo ilikuwa taarifa fupi kumhusu Roma Mkatoliki kutokana na uvumi wake ambao ulikuwa na trend sana katika mitandao ya kijamii kwa Roma amepoteza maisha. So zilikuwa ni habari za uongo. Roma yupo zake Marekani na bado anaachia ngoma zake ambazo zinapeta kinoma noma hapa Bongo Tanzania. Hii ni KOA TV, hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, tutakupata taarifa mbalimbali ambazo zinahusu entertainment.